Yes, mambo vipi? Mambo ni aje? Karibu sana. Hii hapa ni MONI TV Online. Mimi naitwa Moni himself, Mr. Code 133. E bana, kuhusiana na scenario ambayo inaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ikihusanisha msanii wa muziki wa Singeli kutoka Tanzania anaitwa Dogo Paten pamoja na watangazaji wanne kutoka kipindi cha Gen Talk cha Mjini FM. Of course hii ni radio station inayopatikana pale jijini Dar es Salaam. So hizi siku mbili tatu hapa kumekuwa na issue ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii na wengi wakisimama kwa asilimia kubwa wakisimama na Dogo Paten kuhusiana na yale maswali ambayo alihojiwa kupitia kipindi hicho, na wengi pia wameenda wakasimama zaidi na Dogo Paten na kupelekea mpaka Baraza la Ithibati Tanzania kuwafungia wale watangazaji wanne. Sasa hivi pia tumeshuhudia siku ya leo bana kwenye kipindi cha The Throne cha Crown FM, of course kikiongozwa na Travela Bank pamoja na Tony 16. Leo ALIKIBA alikuweko pale akifanya interview pamoja na Jinako. So kwa upande wake pia ameweza kuzungumzia scenario ya hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hawa watangazaji wa Mjini FM pamoja na Dogo Paten. Lakini kwa maoni yake yeye na mapendekezo yake binafsi, kuna baadhi ya vitu ambavyo amevitaja na kuvipendekeza pia kwa waandishi wa habari, kwa watangazaji, lakini pia kwa wasanii. Moja ya issue kubwa ambayo ameweza kuizungumza ALIKIBA ni kwa upande wa watangazaji bana, kwamba inabidi mtangazaji awe kama mwanasaikolojia, kuelewa saikolojia ya yule msanii husika ambaye anafanya naye interview ili wasije wakapishana. Na akatolea mfano pia kwa hiyo issue ya Dogo Paten. Of course kuna namna kama yeye aliamini kabisa kuna watu hawakuelewana pale fresh, ndio maana ikatokea kama sitofahamu kati ya Dogo Paten pamoja na hao watangazaji kujibishana na vitu kama hivyo, si unaelewa? So hiyo issue ni ya kwanza ambayo ALIKIBA amezungumzia bana, kwamba kwa upande wa mtangazaji inabidi kwamba kuwe na kama saikolojia fulani hivi, huo unaelewa yule msanii ambao unafanya naye interview. Lakini pia kwa upande wa msanii inabidi na yeye aelewe saikolojia ya yule mtangazaji, mantiki ya kumuuliza swali ambalo ameliuliza, basi aweze kumjibu kwa namna gani. Lakini yeye amebezi pia na kusema bana, kuna namna kama watangazaji wewe wanapata kwanza elimu before hata kuuliza, au search kwanza, udigi material ya kwenda kumuuliza yule msanii husika, kwa sababu hata yeye amelinganishia kwa baadhi ya matukio ambayo yamewahi kumkuta. Moja kati ya tukio ambalo liliwahi kumkuta ni South Africa pia kwenye utolewaji wa tuzo fulani hivi, kupishana kwake yeye pamoja na msanii mwenzake Wizkid na nini. So akazungumzia pia scenario ya baadhi ya online media hapa Bongo ambazo of course zinaanzishwa na lengo kubwa ni kuchafua watu. Maswali yanakuwa ni ya ajabu ukilinganisha pia msanii na yeye ni mwanadamu na inatakiwa aweze kujibu maswali ambayo yamenyooka. Lakini binafsi yeye ALIKIBA ameweza kusema anamkubali Dogo Paten kwa sababu ni dogo ambaye bado chali kabisa, lakini ameanza muziki akiwa hivyo hivyo mdogo na ameweza kutoboa akiwa hivyo hivyo mdogo. Cha mwisho kabisa ALIKIBA ambacho ameweza kutolea ufafanuzi bana, akatolea mashavu Crown Media. Of course yeye ndo mmiliki halali kabisa wa Crown Media, anazungumzia Crown FM na Crown TV. So ameweza kutoa mashavu kwa watangazaji wote na wafanyakazi wa Crown Media na kusema kwamba bana, kwa sasa hivi Tanzania Crown Media ndo kituo cha radio na ndo kituo cha television na ndo media Tanzania ambayo inaongoza kufanya vizuri kuanzia kwa watangazaji, matangazo yake pia na kila kitu ambacho kinaendelea pale. Komenti yako ni ipi kuhusiana na hii kitu ambayo inaendelea sasa hivi ALIKIBA pia kuizungumzia? Naomba niione hapo komenti yako chini kwenye comment section. Hii hapa ni MONI TV Online, mimi naitwa Moni himself. Asante zaidi kwa kuendelea kubaki na MONI TV Online.